E bwana, chumvi ya mawe. Draw ya robo fainali imefanyika hii leo kwa mara ya kwanza Tanzania. Timu mbili zimetajwa pale, Simba pamoja na Young Africans, na Simba imekuwa timu ya kwanza yenyewe kuweza kupata nafasi hiyo ya kujua nani anakwenda kukutana naye, na tumeona amepangiwa National Ahly, timu ambayo si ngeni sana kwenye ardhi ya Tanzania, lakini nadhani stori kubwa ipo kwa upande wa Young Africans, Mamelodi Sundowns. Ukipita kwenye magrupu huko, kauli ambayo inatembea ni wameyatimba, wameyatimba, walikuwa wanawataka sana, sasa wamekuja. Hebu tuambie mtazamo wako, Simba na Ahly, Young Africans na Mamelodi Sundowns.
Kwangu mimi mtazamo ni tuseme, nianze na mechi ya wananchi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Utakuwa kwanza, nilikuwa kabla ya draw nilimsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Alizungumza katika timu zote ambazo zimeingia hatua ya nane bora kwa maana ya robo finali, Young Africans pekee ndio timu ambayo haina pressure. Kwa maana gani? Wao waliweka wazi tangu mwanzo mwa msimu katika michuano ya ligi ya mabingwa kwamba wanataka wafike hatua ya makundi, lakini wanasema wamepata bonus ya kuingia tuseme robo finali, ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo manake sasa hivi anachomaanisha sasa wanakwenda kucheza mpira wakijua katika hatua hii unakutana na timu yoyote kama hivyo, manake ilikuwa ni unaweza kukutana na Mamelodi, Petro de Luanda au ASEC. Kwa manake katika hatua kama hizi za nane bora lazima ukutane na vigogo wa aina hii, haiepukiki. Kwa hiyo automatically wamepangwa na Mamelodi, manake ni timu ambayo ipo katika ubora mkubwa sana. Unaweza kuona katika michuano ya African Football League wao wakichukua ubingwa msimu huu, manake hizo ni factors ambazo zinaonyesha Mamelodi wapo katika moto, lakini pia asilimia ya tuseme 80 ya kikosi chao kimetoka katika michuano ile ya AFCON, kwa maana timu ya taifa wachezaji wao. Kwa hiyo utaweza kuona wachezaji hao wanakaa pamoja kwa muda mrefu, lakini wamepata ile rhythm ya ushindi, ukiongezea na usajili ambao wameufanya wachezaji hao kutoka Amerika Kusini. Kwa hiyo unaweza kuona wapo katika kiwango bora. Tunajua kila mtu aina ya mpira wa Mamelodi wanavyocheza. Kwa hiyo Young Africans kitu pekee ambacho naona katika kichwani mwao kama wananchi tayari watakuwa washakubali, kwa maana bwana, sisi tumefika hatua hii, lakini tuliplani kuishia sehemu fulani. Kwa hiyo tunaenda kucheza mpira na kuonyesha quality yetu kama tuliokuwa nayo, kwa sababu unaweza kuona wamecheza na Belouizdad, wameweza kufanya vizuri msimu uliopita pia walicheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho. Hiyo pia itawafanya Mamelodi kuweza kuwaheshimu Young Africans. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo mzuri lakini ukiangalia kwenye makaratasi hata ukiwauliza Young Africans wenyewe Mamelodi yanaonekana kuwa juu, na ndio maana kabla ya huu mjadala kila mtu alikuwa anamkwepa. Kuna utani ulikuwa unatembea kwamba Young Africans wanasema bwana, nyinyi Simba ndio wazoefu, mnabidi mkutane nao hao ili mtuonyeshe namna ya kucheza nao. Hiyo yote ni kuonyesha fear kwa Mamelodi, lakini inapokuja sasa ushapewa, unaangalia mechi zao, unapanga mpango kazi wa kwenda. Lakini Young Africans katika michezo kama hii nafikiri wakienda kama ambavyo walicheza mechi nyingi sana, kwa maana ya kuwa press labda wapinzani ambao walikuwa wanacheza nao, naona wanaweza kupata shida sana, kwa sababu unaweza kuona Mamelodi wanacheza more direct zaidi, alafu wako ni wachezaji, wana wachezaji wengi wenye quality, wanajua wanafanya nini. Ukiona wakina Mokoena, wakina Kekana, unaweza kuona wana striker kama Shalulile ni mmoja wa wachezaji ambao wana profile kubwa sana. Naona mchezo huu utakuwa ni mchezo mzuri na mchezo ni mkali. Kwa Young Africans wanajua kabisa wamekutana na timu bora kwa sasa barani Afrika. Mechi ya mnyama dhidi ya
Kabla hujaenda kwa mnyama hapo Musa Dede, Young Africans walienda kwa Marumo Gallants last season walipata matokeo.
naam Marumo Gallants.
Unadhani experience yao ya kucheza na Marumo inaweza ikawa na msaada gani kwa upande wao wa kwenda na Mamelodi?
Marumo huwezi sana kufananisha kukompea kwa sababu Marumo ni kama biashara. Kwa huku Tanzania ni ile timu ndogo ambayo haina experience yoyote, tunaweza kusema ilikuwa kama imefanya surprise au ilikuwa kama fluke ikaweza kufika pale, na ndio maana unaweza kuona mwisho wa msimu hata ligi ya kwao waliweza kushuka daraja. Nafikiri kipimo bora unaweza kufananisha zile timu ambazo angekuwa labda amecheza na Kaizer au angecheza na Orlando Pirates, Let's say kama alivyocheza Simba, unaweza kuona unapata ile test halisi, kwa sababu wale ndio wapinzani halisi wa Mamelodi Sundowns, kwa sababu wana uzoefu pia kwenye michuano hii, japokuwa kwa miaka sasa hivi hawafanyi vizuri. Kwa hiyo ile kucheza na Marumo sidhani kama inakuwa ni kipimo sahihi sana kuelekea kucheza na Mamelodi. Mamelodi ni giant, tunaweza kuona ligi ya kwao msimu unapita anatangaza ubingwa akiwa na michezo mingi mkononi. Kwa hiyo unaweza kuona klasi yake na klasi ya Marumo ni vitu viwili tofauti. Ukienda mechi ya mnyama
Hapo bado kwa Mamelodi, nafasi ya Young Africans kucheza hatua ya nusu fainali, kwa hiyo unaiona kwa namna gani kwa upande wako?
Nikiwa mkweli kabisa, nikiwa muwazi na kwa namna ambavyo Mamelodi wanacheza, nikiwafuatilia na Young Africans. Young Africans imekuwa katika kiwango bora sana katika misimu hii miwili kuanzia mwaka jana, unaweza katika kombe la shirikisho wapo wachezaji baadhi waliondoka, lakini ukiangalia katika msimu huu wamekuwa katika ubora, hasa katika eneo lao la kiungo lile lote. Unaweza kuona kina Stephane Aziz Ki partnership yao, Pacome Zouzoua pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Unaweza kuona siku moja nilikuwapo na mchezaji mmoja wa Young Africans ambaye anacheza katika hilo eneo, tulizungumza na alikuwa anawazungumzia juu ya uwezo wa Mamelodi, akikiri kabisa kwamba ni moja kati ya timu ngumu kwa sasa kama unakutana nazo, lakini akasema mpira una mikakati, anakubali uwezo, lakini kuna ile mpango kazi wa kuelekea katika hiyo mechi. Lakini nafikiri Young Africans anatakiwa amheshimu zaidi Mamelodi, kwa maana katika kila kikosi, yani katika kila eneo tuseme ana quality. Maana unaweza kuona wale wakina Allende katika eneo ambalo wanacheza wakina Pacome, unaweza kuona kuna mchezaji kutoka national team ya Chile ambaye ameshawahi kupita katika national team ya Chile, ananunuliwa mtu bilioni 6. Unaweza kuona usajili wa mtu kutoka Argentina msimu huu wakitoa zaidi ya bilioni 4. Kwa hiyo unaweza kuona hata thamani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns na Young Africans kinapishana. Lakini tumeona timu mara kadhaa, hata Simba alikutana na kikosi cha Ahly kenye wachezaji wenye labda wamenunuliwa kwa kiwango cha juu, lakini unaweza kuona waliweza kushinda labda mechi hapa. Kwa hiyo nafikiri mpango kazi kuelekea katika hiyo mechi. Tumii ukiniuliza asilimia labda naweza nikawapa katika 100, Mamelodi naweza nikampa asilimia 70 ya kwenda nusu finali, Young Africans nikampa asilimia 30 kuelekea katika hatua ya nusu finali, kwa namna ambavyo nikiangalia kiufundi timu zote hizi zinacheza. Nikiangalia game ya mnyama Simba Sports pamoja na National Al Ahly, kwangu naona hii mechi itakuwa ni mechi ambayo ni mechi ngumu, kwa sababu hizi timu kwa sasa hivi tunaweza kusema katika miaka au misimu mitatu mfululizo zimekuwa zina mazoea ya kukutana, na ukiongezea na katika michuano hii mipya ambayo ilianzishwa African Football League, unaweza kuona katika michezo miwili waliokutana kulikuwa hamna mbabe, lakini Simba kwa sababu aliruhusu magoli mengi hapa kule wakapata 1-1, hapa walikuwa wametoka na 2-2, mnyama anaondoshwa katika ile hatua na tunaweza kusema Al Ahly alisonga mbele. Kwa hiyo unaweza kuona kuna mazoea fulani ya mnyama kukutana na nanio. Nafikiri Simba angekutana na Mamelodi ilikuwa ni mechi ngumu zaidi kuliko ambavyo amekutana sasa hivi na National Al Ahly. Kisaikolojia ashakutana naye sana, hata Al Ahly akicheza hapa sidhani akija hapa kama anaweza kushambulia sana vile, kwa sababu huwa mara nyingi akija hapa anaweza akajilinda, akicheza kwa tahadhari, akicheza kwa mbinu, kuhakikisha kama hapati ushindi basi afungwi au afungwi magoli mengi ambao akienda kule. Nafikiri mechi ambayo mnyama mara nyingi sasa hivi anatakiwa ajiandae kuicheza zaidi ni akiwa away dhidi ya Al Ahly. Ndio mechi mara nyingi ambayo imekuwa inaamua matokeo ya Simba. Maanake Simba mara kadhaa hapa ameweza kupata matokeo ya ushindi, kwa maana hapa ashawahi kumfunga Ahly kama mara mbili. Kuna kipindi akiwa na Pitso nadhani, na kuna kipindi cha nyuma kama misimu miwili nyuma tena alipata matokeo ya ushindi, lakini mchezo wa mwisho unaweza kuona Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, matokeo ambayo ilipata katika karibuni ni kupata sare ya 2-2. Kwa unaweza kuona ni michezo ambayo ukiangalia kwa maana ya records ya timu hizi mbili wanapokuwa katika michezo ya hapa kwanza, mnyama amekuwa yuko ana faida ya kupata tunasema point, lakini mechi ya away ndio mechi ambayo inamaliza mnyama. Kwa hiyo Ahly ni timu ambayo inajua kucheza zaidi Katika michuano hii ikifika hatua ya robo fainali, nusu fainali, hatimaye unaweza kumkuta katika hatua ya ubingwa. Ukiangalia vizuri unaweza kuona safari yake ya kuelekea katika hatua ya nusu fainali inaanza kuwa nyepesi, kwa sababu angalia aina ya timu kama unakutana kama na Simba, tofauti labda angekutana na timu kama Mamelodi, huenda wangekuwa kuna challenge pale. Lakini mimi nafikiri ukitazama mechi hii kama unaiweka kwenye makaratasi 60-40 unaweza kutoa kwa maana ya Ahly akiwa na asilimia 60 ya kuweza kufuzu katika hatua inayofuata, lakini mnyama naweza nikampa hatua tunasema asilimia 40 ya kuweza kufuzu katika hatua nyingine, kwa namna ambavyo current form ya timu zote mbili, ukiangalia vikosi wanavyocheza timu zote, kwa sababu msimu huu tukiwa honest, Simba hajakuwa bora sana tofauti na ile misimu ya nyuma. Utaona hata anafuzu katika hatua hii ya makundi, alikuwa mechi nyingi hajapata ushindi. Nadhani mechi nyingi sana alipata sare, ameweza kuingia, lakini hatua hii na mpaka anakuja mechi ya mwisho kabisa inaweza kuamua matokeo yake dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo nafikiri Ahly ana asilimia kubwa sana ya kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali.